Naam, haujambo na karibu sana mtazamaji wa Star TV popote ambapo unatutazama na kutufuatilia hivi sasa. Na kukaribisha sana ndani ya kipindi cha Gurudumu, ambapo leo katika Gurudumu tutaangazia nafasi ya teknolojia katika utengenezaji wa ajira kwa vijana. Kama ambavyo tunajua teknolojia siku hizi inakuwa kwa kasi sana, lakini sasa je, vijana wanawezaje kunufaika kupitia aina hii ya teknolojia? Hapa studio niko naye Fatma Kange, huyu yeye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya GS1 Tanzania Basecode. Ni taasisi ya namna gani na inajihusisha na nini? Basi niko naye hapa Fatma Kange, tutakuwa tukizungumza naye kuhusiana na mada yetu hii kwa siku hii ya leo, na ninayekaribisha na kualika naitwa Emmanuel Mwela. Karibu sana mtazamaji, tuanze sote na mpaka pale ambapo tutakuwa tukifikia tamati ya gurudumu letu kwa siku hii ya leo. Sawa, leo nimekualika hapa studio ili tuzungumze kuhusiana na nafasi ya teknolojia katika utengenezaji wa ajira kwa vijana. Na pengine tungeanza kwanza kwa kufahamu GS1 Tanzania Base Codes ni taasisi ya aina gani hii?
Ya, nashukuru sana kwa nafasi hii na kwa kweli kwa GS1 Tanzania maana sasa hivi tuna miaka 14. Kazi yetu kubwa sana ni teknolojia ya barcode tunayoitoa hapa nchini kwa maendeleo ya ajira za viwanda na biashara.
Ndio. Na tunaposema teknolojia ya Basecode ni teknolojia aina gani hii?
Barcode ni mistari ya namba ambayo anapewa mzalishaji wa aina yoyote, na ukiangalia context ya uchumi wetu na namna ambavyo barcode inaweza sasa kuja kuingia, kwa nini katika mada hii umeweza kunishirikisha, ni namna ambavyo barcode inabidi itafsiriwe na vijana katika maeneo mbalimbali ya nchi kwetu ili waweze kuchukua fursa na kujitengenezea ajira. Kwa hiyo kwetu sisi GS1 Tanzania ambao tumekuwa wadau wakubwa wa kupromote teknolojia hiyo ya barcode hapa nchini, tumekuwa na nafasi kubwa sana ya kuleta mageuzi kwenye upande wa uchumi. Unaweza kwa nje usiweze kuelewa, lakini wakati barcode inakuja hapa miaka 10 iliyopita na sasa hivi tumepiga hatua kubwa sana kama Tanzania. Kumbuka mfumo huu ndio unaowezesha kupatikanaji wa masoko ya kimkakati, supermarkets. Kwa hiyo zile digital market zote unazoziona ambazo zina graduate sasa hivi, maduka ya Mangi na Mpemba yanaondoka, yanaanza maduka ya kisasa. Kichocheo ni GS1 Tanzania barcode. Kwa sababu inabidi uwe na ile barcode ndio uweze sasa zile mashine zinazosoma zile bidhaa katika masoko yale ya kimtandao basi yaweze kuwa integrated na bidhaa tunayotoa sisi ya GS1 barcode.
Na washirika wenu ninyi ni akina nani katika hili?
Ni nchi kwa ujumla, kwa maana wadau wanakata cross katika maeneo mbalimbali. Kumbuka uchumi wa Tanzania unategemea mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, na kila sehemu kuna fursa zake. Kwa hiyo kikubwa ni vijana wa Tanzania kuelewa namna ambavyo taasisi hii inaweza kuwasaidia kujikokotoa maeneo ambao wapo. Kwa mfano mikoa ambayo labda ina uzalishaji mkubwa sana wa ndizi, namna gani mafunzo ya barcode yanaweza kuwasaidia vijana wa lile eneo, na ndio kazi yetu kubwa ambayo tunakuja nayo katika hali ya kujibu changamoto ya ajira katika nchi yetu. Bado taasisi hii ina nafasi kubwa sana ya kutafsiri bidhaa na fursa zinazopatikana katika maeneo husika kwa ajili ya maendeleo ya vijana hapa nchini.
Mwitikio wa vijana wenyewe ukoje katika kuhakikisha wanajiunga na hii ili nao waweze kunufaika na uchumi wa nchi?
Ni taarifa kuwafikia, kwa sababu sasa hivi uzuri ni kwamba mitandao ya jamii ipo na inafanya kazi kubwa sana, na sisi tunatumia platform hizo hizo kujitangaza, lakini tuna miundombinu ambayo tunafanya kazi na TAMISEMI kwa maana halmashauri za miji sawa ambazo na za wilaya. Kwa hiyo maafisa biashara, maafisa maendeleo ya jamii ambao wao ndio wana makundi makubwa sana ya vijana, wao ni namna ambavyo wanaweza wakapatna na taasisi yetu katika kuleta mageuzi hapa nchini, hasa kwenye maeneo ya vijana.
Mwitikio unauona, vijana wanaitikia?
Kiasi baadhi wanaitikia, lakini bado nguvu kubwa sana inatakiwa ipelekwe chini,
Bado haijawafikia. Pengine sasa teknolojia ni inasaidiaje kuondoa tatizo la upungufu wa ajira kwa vijana nchini?
Labda niseme tu kwamba ukiangalia mitandao ya jamii na nafasi yake na teknolojia ilivyo sasa hivi dunia inapobadilika, kumbuka Internet of Things kwa Tanzania imekuja miaka hivi karibuni, tuseme miaka 10 kabla ya masuala ya internet yanavyoanza duniani.
Ndio. Ndio.
Sisi mwaka jana ndo tumezindua sera rasmi ya nchi ya masuala ya digital economy. Sasa ina maana kwa kuwa sasa hivi sera zipo na sheria zitakuwepo za kusaidia biashara kimtandao ziende kimkakati zaidi, zinakuwa ni very professional kwa sababu tunazo kanuni sasa zinazojikita katika mambo hayo. Lakini miaka ile ya nyuma kabla ambapo sheria haijaja, pia kulikuwa kuna ugumu kwa sababu ilikuwa si rahisi kutafsiri masuala ya barcode katika nchi. Lakini ukiangalia katika masoko yote ya Ulaya sasa hivi kuna kitu kinaitwa consumer safety.
Ndio.
Yaani mlaji mwenyewe wa jambo lake anatakiwa kujua anakula nini.
Sasa kwa kuwa teknolojia hii ya barcode imekuwa ni nyepesi na watu mbalimbali wanaweza kaitoa, kila nchi inajilinda. Na mitandao hii ya GS1, mifumo ya GS1 imeletwa kwa ajili sasa ya kuprotect au kulinda walaji katika nchi husika. Ndio maana
Sawa, umezungumzia issue ya sera kwanza hapo. Sera yenyewe ya ajira nchini inaendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika kuweza kuhakikisha anakabiliana na hili?
Kwa kweli nchi ya Tanzania imejitahidi sana. Mambo mengi sana yamefanyika nchini. Laiti kama watu tungekuwa tunafuatilia vitu ambavyo vinaendelea tungefurahi. Lakini tuseme tu namna gani tunatafsiri sasa chini kwenye private sector, ndipo ambapo labda changamoto au miundombinu inabidi iongezwe ili private sector yenyewe iweze kubeba haya maono. Lakini ukiangalia mikakati na mazingira ambayo yamewekwa sasa hivi Tanzania, hii ni nchi ambayo inafunguka na ina fursa za ajabu. Ni vile ambavyo sasa tunatakiwa kama nchi na wananchi wenyewe, hasa vijana, kufuatilia taarifa, kuzielewa na kuzitumia.
Pengine teknolojia sasa inaweza ikawa ni suluhisho la kudumu la ukosefu wa ajira kwa vijana wa Kitanzania ama ni la muda mfupi tu?
Kwa kweli kwa fursa zilizokuwepo. Kumbuka sasa hivi tunazungumzia kitu kinaitwa digital economy, uchumi wa kidijitali.
Ndio.
Nikwambia mheshimiwa mtangazaji, simu yako tu yenyewe ni pesa. Wewe unaitumiaje? Kwa hiyo uelewa wa kila mtu kuelewa katika context hiyo ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo tunaposema uchumi wa kidijitali na sera ambazo zipo na tukisema kwamba mitandao ya kijamii ndani ya simu, Facebook, Instagram, Twitter, zote hizo kijana anajitumiaje kutengeneza pesa? Unauza bidhaa duniani. Kwa hiyo itakulazimu kuwa na kitu kinaitwa trusted barcode. Yaani barcode ambazo zinatolewa kwa umahiri katika nchi husika. Na kwa Tanzania mimi niwaambie kabisa vijana wa Tanzania, ukitaka kufungasha mchele mahali popote ulipo, maharage, dagaa zako za migebuka, chochote ambacho katika wilaya yako, wakati ni huu. Tanzania tumeshakuwa na hizi structure na zipo, na ni namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja, mahalmashauri, maafisa maendeleo ya jamii, wafanyabiashara, wadau mbalimbali, vyuo vya masomo kwa maana vyuo vikuu, na taasisi mbalimbali za elimu, ni kushirikiana na kuelewa kwamba hivi fursa za vijana kimtandao tunazifanyaje, kwa sababu
Tukisalia hapo hapo kwenye mtandao, vijana wanaoelewa kutosha kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii katika kujiingizia kipato?
Kwa statistics hakuna vijana wengi ambao wanatumia mitandao kama sisi. Tumeshaelewa namna gani sasa tuna quantify kutoka kuelewa maana ya mtandao na uchumi.
Ndio.
Ndicho ambacho kimebaki hapo. Kwa hiyo wale wachache, na ukifuatilia katika Instagram kwa sasa hivi ina maana kama mimi na supermarket yangu iko Mbezi, nachukulia mfano, nimeona kijana anauza bidhaa nzuri katika mtandao, mimi naweza nikampigia simu nikamwambia alete bidhaa zake katika dukani kwangu. Ni kujipanga. Kwa hiyo mambo yote yanakwenda kibiashara.
Uelewa kwa hawa vijana upo ama haupo?
Ndio kazi kubwa sasa ya nasema kama taasisi kama za kwenu na kuniita hapa sasa, ili sasa tuende kwa pamoja. Tuende kwa pamoja tufungue nchi yetu, kwa sababu fursa ni kubwa sana.
Ndio.
Na kama imebaki uelewa nini kifanyike, ndio tutawachia watu wa habari ambao mna kazi kubwa sana kutafsiri haya mambo. Lakini kwa maana ya kwamba ni nini hasa mwana kijana anatakiwa awe nacho kwanza ili aweze kuaminika, ni kuwa na barcode zinazotambuliwa.
Sawa. Na usalama sasa wa kijana ambaye ameamua kujiingiza kwenye biashara hizi za mtandao, anajiingizia kipato kupitia mtandao, usalama wake ukoje? Hawezi kupoteza mali zake ama ni kipi ambacho kinamfanya awe salama kutokana na matumizi sahihi ya mitandao?
Kwanza kumbuka hapa Tanzania tuna structure nzuri sana, TCRA, regulators. Jambo lolote kishakuwa na regulator lina nafasi nzuri sana kukaa vizuri. Kwa hiyo unatakiwa kabla kujianzisha jambo, jisajili. Ukishajisajili, jibrandi, ujue unataka kufanya kitu gani, tengeneza vision yako na mission yako, tafuta jina la bidhaa yako, kasajili BRELA, nenda TBS, kapate standard, njoo barcode, tukupe barcode za Tanzania. Kwa upande wa serikali wamefanya kazi kubwa sana ya miundombinu. Hasa inabaki tafsiri ya private sector, hasa vijana wenyewe kitu gani wanatakiwa wafanye na hizi taarifa zinawafikiaje, ndio jambo ambalo limebaki.
Vijana ambao wanashindwa kutumia vizuri mitandao ya kijamii, kwa maana tuseme hii nayo ni teknolojia pia, wanakumbwa na nini hapa katikati mpaka washindwe kujiingiza kwenye shughuli za kimitandao ambazo zinaweza kuwapatia ajira?
Kwa kuwa uchumi wa dijitali ndio kwanza unaanza kutambulishwa, ninaamini ni nafasi sasa Wizara ya Elimu katika mitaala yao wanatoa nafasi sasa ya kuelewa nini maana ya digital economy, kwa sababu ni eneo pana. Inapokuwa kila kitu cha dunia kinaingia katika mtandao.
Ndio.
Hoteli ukitaka kubuku unabuku kwenye mtandao, mabasi ukitaka kusafiri unabuku kwenye mtandao, bidhaa yako utaiuzaje?
Kwa hiyo tuangalie pia uchumi. Nyanya yangu inabidi ingie kwenye mtandao, inaingiaje? Inabidi kuna kuwa na miundombinu ya kuingiza ile nyanya yako unayoizalisha Iringa katika mtandao. Kwa hiyo ni masuala ya uelewa na utashi tu na namna ambavyo hizi habari zinatakiwa zifike kwa watu. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba uchumi wa kidijitali ni uchumi mkubwa sana ambao inabidi watu wote tuweze kutafsiri kwa ajili ya kuwajenga vijana wetu. Na kwa fursa ambazo ziko Tanzania, inabidi sisi internet za Tanzania zichoshwe kwa uuzaji wa vitu vya nyumbani. Zichoshwe kwa uuzaji wa vitu mbalimbali. Ukizunguka kwa mfano, kuanzia Mtwara korosho, ukaenda Tabora Kigoba Migebuka, uje dagaa Mwanza, ujamaliza unakuja Upareni ndizi, maembe na migomba. Kila mahali kuna fursa. Bado hatujazungumzia vitu vya thamani kama madini, bado hatujakwenda katika uvuvi maeneo ya pwani. Kwa hiyo sisi ni namna gani sasa tunaweza tukatafsiri habari hii kwa vijana wa Tanzania?
Lakini vijana wanakosa imani za kufanya biashara mtandao. Unakuta mtu labda yuko na ni muuza korosho, inakuwa ni ngumu kufanyia mtu free delivery. Mtu yuko Mtwara asafirishiwe korosho mpaka Dar es Salaam kwa njia ya mtandao, wanakuwa na uoga. Hii imekaaje?
Kwa kuwa ni jambo jipya, uchumi wa kidijitali ndio kwanza unaanza kutambulishwa vizuri hapa Tanzania.
Ndio.
Tuangalie mfano wa Alibaba ambaye ametengeneza ile platform ya uuzaji ya bidhaa zake za China kutokea China kwa Alibaba. Imekuwa na nguvu kubwa duniani.
Ndio.
Ni namna gani yale majukwaa yametengenezwa na nchi nyingine, wamesaidiwa vipi wale kufika duniani? Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tudiscuss sasa hivi, kwa sababu ina maana kila halmashauri itakapokuwa na platform za kuwabeba, maana si wako wengi, platform haziwezi kuwa labda zaidi ya 100. Pengine tunataka mkoa kwa mkoa au wilaya kwa wilaya, ya tukaweza kuwa na platform za kind of Alibaba kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu. Ni obvious.
Tunatoaje uoga kwa hawa vijana ambao bado wana uoga?
Uoga kwa maana ya kitu gani?
Yaani uoga kujihusisha na biashara mtandao.
Hapana, uchumi wa kidijitali hatuwezi kukwepa. Hatuwezi kukwepa. Yaani umekuja, umeshatukamata na upo. Kwa hiyo ni lazima tujifunze. Benki ambayo tumezoea miaka yote wanapanga foleni. Sasa hivi nenda katika benki utakuta foleni zimepungua. Kwa sababu gani? Wanatumia structure ambazo wameziweka za mitandao ya kijamii. Je, uchumi na vijana tufanye kitu gani?
Sawa, kupitia teknolojia sasa inazalisha ajira nyingi kuliko zile inazoziondoa ama zinazoondoka ni nyingi kuliko ambazo zinaingia
Hilo unakuta sasa hivi ni mijadala mikubwa sana inaendelea duniani kote kuhusiana na nafasi ya teknolojia katika uchumi. Kuna sehemu nyingine ajira nyingi sana zinazalishwa
kupitia teknolojia.
kupitia teknolojia. Ni kama leo hii ninatakiwa katika kampuni yangu niwe na digital manager. Ni field ambayo haikuwepo kabisa Tanzania miaka 10 iliyopita. Lakini leo hii na manager wa kidijitali. Ina maana nikishakuwa na manager wa kidijitali, ina maana nitakuwa na mtu anaitwa label designer, mtu wa kutengeneza mabango yale. Kwa hiyo ina maana creative industry ndio inaanza. Kwa hiyo leo ningekuwa kijana na muadvise kusoma, ningemwambia nenda kasome creative industry, ujue kudesign ili uingie katika huu uchumi, kwa sababu uchumi unatazama kwa macho tofauti na ile physical product.
Ndio.
Zamani ilikuwa kwamba nifike ninunue nikione. Sasa hivi inabidi nikione kwa macho, kinarembwa na watu ambao wataweka akili juu ya bidhaa yangu. Sasa hizo ajira ni nyingi. Kwa hiyo kuna ma creator, kuna watu wa content ambao watakuja kubuni maneno ya kusemea kuhusu bidhaa yako. Kwa hiyo miundombinu ndio sasa hivi inabidi tujifunze. Tutoke katika ile tunasema utamaduni wa kiuchumi wa kawaida na kwenda katika utamaduni wa kisasa wa digital ambao unahitaji kabisa kuona na kufeel na kupenda na kununua.
Ndio. Sawa, kwa sasa labda ni aina zipi za ajira mtandao ambazo zinakuwa kwa kasi sana katika kundi hili la vijana?
Kwa kweli content creators, influencers.
Content creators.
Kwa hiyo influencers anajua kabisa mimi nimeshamaliza labda university au nimesoma chuo kikuu cha Mzumbe. Mimi ni mwanasheria. Ninaweza kujiwekaje katika mtandao ili nikatengeneza pesa. Na maana nivae vizuri, niende nikaangalie maliasili, nijue sheria ya maliasili inayoweza kuuza, nianze kufundisha, nitengeneza pesa.
Na hakika wananufaika kupitia hili?
Nini?
Wananufaika kupitia hiki wanachokifanya.
Ndio changamoto mpya tunataka kufanya. Yaani vijana namna ya kujiongeza sasa kwenda kuchukua uchumi wa kidijitali kwa sababu ndio ambao umeshaingia, mheshimiwa.
Sawa, tuangalie mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu wa Tanzania unamwandaa kijana kukabiliana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, hususan tukiwa katika karne ya 21 hii?
Kwa kweli sitaweza sana kuzungumzia elimu ya kwetu kwa sababu siko katika hiyo field. Lakini nikisoma kwenye magazeti namuona profesa anafanya mambo mengi sana katika Profesa Mkenda katika mabadiliko ya elimu, sera, vikao, mabadiliko mengi. Ukienda kwenye hizi workshop saa nyingine unakuta hata mitaala VETA inavyobadilika, mambo yanavyokwenda. Lakini ukija kutafsiri katika soko, angalia vyuo vya kiufundi vya kawaida vinavyoanzishwa na watu binafsi. Kwa hiyo naamini katika sera, katika Wizara ya Elimu yako mambo mengi sana yanaendelea. Kwa hiyo nisiseme kwamba nina jibu gani kwenye hilo, lakini ninachojua ni kwamba kila mdau, kila Mtanzania, kila mahali alipo, vijana wana fursa kulingana na wizara zilizokuwepo. Kila wizara itafsiri uchumi wa kidijitali, itoe fursa kwa vijana, tuwaambie waende wakazichukue.
Sawa. Kuhusiana na miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA, unadhani vinaathiri vipi sasa uwezo wa vijana kujiingiza katika ajira hizi za mtandao?
Ajira za mtandao ambazo ni nyingi. Wao katika mfano kama upande wa TEHAMA ni ujuzi, skills. Je, vijana wana ujuzi? Kwa sababu entry to market inategemea na qualification. Kwa sababu katika TEHAMA hauwezi kuforge, lazima ujue. Tunaratibu. Kisha kuwa na regulators, lazima vitu vinaenda. Kwa hiyo kama regulator atataka kabla hujaanzisha kitu fulani ujisajili, lazima wanatengeneza protocols. Sasa zile protocols inabidi tuzifuate si vijana ili kuingia katika soko. Lakini uchumi wetu kama unavyojua, ukifanya biashara unalipa kodi. Hakuwezi kuwa na mtu akakuzuia kufanya biashara ya kitu chochote, kwa sababu kodi pia ni sehemu ya maisha ya uchumi wa kwetu. Kwa mimi niseme tu katika masuala haya ya digital, kwa vijana wa Tanzania, kwa muda tuliokuwa nao, kuna mafunzo makubwa sana kwenye YouTube. Yaani unaweza hata usiende darasani ukasoma kupitia YouTube na ukaqualify. Mafunzo ya kila aina, kuanzia kupaka rangi, uchimbaji visima, inategemea wewe unatafsiri vipi uchumi. Kwa sababu aliyeweka ile content na yeye anauza, yuko Ulaya, yuko barani Asia, yuko Marekani, anauza content ambazo yeye kule kwa qualify katika maeneo yake. Wewe Mtanzania una benefit vipi? Kwa hiyo tunasema Internet of Things ambayo imeanza zaidi ya miaka 10 iliyopita, toka Google ianze mpaka sasa hivi, yako mambo mengi sana ya mabadiliko katika uchumi wa kidijitali ambayo yanakuja. Namna gani sisi vijana wa Tanzania tunatafsiri, ndio utakuja na sisi wenyewe kusema tunakaaje.
Na ninyi katika taasisi yenu ni mradi upi wa karibu ama programu ambayo mmeifanya kuweza kuwasaidia vijana katika hili?
Kwanza sisi kwa miaka 10 iliyopita tumekuja na kitu kinaitwa barcode ambayo ilikuwa ni 1D. Swala la GS1 Tanzania na barcode ni nchi inaingia kwenye protocol za kimataifa za kuleta hiyo facility hapa nchini kwa ajili ya kusaidia uchumi. Sasa uchumi huo unagusa na vijana. Sasa kwa GS1 Tanzania tumekuwa tukitoa kitu kinaitwa barcode ambayo ni 1D kwa muda mrefu. Sasa hivi tuna graduate kwenda kwenye data matrix. Miaka 10 baadaye kwenye data matrix manake ni QR code unazoziona. Sasa uelewa wa QR code ambao sasa utachukua taarifa moja tu, haitochukua taarifa moja, inachukua mpaka taarifa ya social media zako, itaenda kuchukua katika website yako, zote zinakuwa integrated katika barcode hiyo moja. Nataka kuisoma, napata habari kwamba hii bidhaa imetengenezwa na Bi Fatma Kange ambaye ni mfanyakazi wa eneo fulani, ambaye bidhaa hizi amezitoa katika kijiji fulani na ziko tayari kuliwa. Kwa hiyo kwa European Union, maana ninapouza Tanzania sasa hivi, ninaangalia structure za kimataifa zinasema nini. Zinasema ili sisi katika mtandao wa dijitali tuwe salama, tuhakikishe bidhaa zote zinazouzwa katika mitandao ya kidijitali ziwe na barcode zinazotolewa na GS1 ulimwenguni kote. Hasa kwa Tanzania unaweza kuta unakutana na watoaji barcode labda walanguzi ambao ni kama anakuwa anamuibia mjasiriamali wa Tanzania. Mjasiriamali lazima ajue kwamba GS1 barcode ndio ambazo ziko recognized katika mfumo huo kimataifa. Na ndio kazi kubwa ambayo sisi tunakuja, na ni mradi wa elimu ambao sasa ni endelevu utakao kwenda zaidi katika kusaidiana kuondoa tatizo la ajira kwa hapa nchini kwa vijana.
Kama ndo kwanza unaungana nasi, ni kukumbushe tu kuwa kipindi hewani hivi sasa ni Gurudumu. Na leo ndani ya Gurudumu tunaye Fatma Kange, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya GS1 Tanzania Barcode. Niko naye hapa, tunazidi kuzungumza mengi kweli kweli kuhusiana na mada yetu kwa siku ya leo, ambapo leo ndani ya Gurudumu tunaangalia nafasi ya teknolojia katika kutengeneza ajira ama fursa katika kundi la vijana. Kama ambavyo tunafahamu, vijana ni kundi muhimu katika jamii, lakini vile vile yako maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo tunayashuhudia yanazidi kukua kwa kasi kabisa. Hivyo basi niko naye mtaalamu hapa, tunazidi kuzungumza naye kuhusiana na mada yetu kwa siku ya leo, na mimi naitwa Emmanuel Mwera. Nikusihi sana mtazamaji Usiondoke kando ya runinga yako ili kuendelea kuyajua haya mengi zaidi. Ni muhimu kweli mtazamaji haya yanayozungumzwa hapa na Bi Fatma kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Nikirejea kwako tena sasa Bi Fatma, sisi Watanzania ni wamoja. Sehemu za vijijini zinakumbwa na changamoto ya network. Ninyi kama GS1 Tanzania Barcode mnawafikiaje vijana wa kijijini ili na wao sasa waweze kunufaika na teknolojia hii jinsi inavyokuwa?
Miundombinu ya teknolojia hasa minara ni kazi ya serikali kubwa sana.
Ndio.
Na niseme tu Tanzania imejitahidi sana. Kila mahali unapokwenda kuna minara. Ziko maeneo machache ambayo yana changamoto. Hasa mimi natoka maeneo ya milimani. Kuna sehemu tu network haikamati kulingana na jiografia ya milima. Ni maeneo ambayo hizi minara za simu inabidi zikajiongeze. Yeah. Maeneo ya Same Mashariki kule na Same Magharibi kuna sehemu kabisa mtandao haupatikani. Sasa naanza kuangalia je, katika kuna maeneo mengine ya nchi na milima kama ya kwetu. Sasa hayo ni mambo ambayo vijana wa yale maeneo na viongozi wa yale maeneo.
Nataka kujua kwenu ninyi kama taasisi mnawafikiaje? Lengo lenu ninyi ni kutoa elimu na kuwasaidia vijana bila shaka, eh? Mnawafikiaje sasa vijana wa kijijini? Nao ni vijana wa Tanzania vile vile.
Kwa taasisi hii wakati imeanza tulishabuni mipango na tumetembea mwaka wa 14.
Jitihada zenu binafsi ni
Kwanza tupongeze, tumefanikiwa.
Hongereni kwa hilo.
Kwa hiyo kazi gani tumefanya? Kwanza ilikuwa ni kuangalia tunasema onogram ya nchi, yani yale mazingira ya kitaasisi yamekaaje, nani ni nani katika kuongea na vijana na wajasiriamali.
Ndio.
Tukakuta miundombinu ya uchumi wetu imejipanga vizuri sana.
Ndio.
Tanzania ina structure ambazo ninaamini kuna watu wengine wanatuonea wivu. Ukianza structure ya mkuu wa mkoa, ukaja wilaya, uje kwa wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wao, hakuna jinsi ambavyo huwezi kuwafikia vijana. Kwa hiyo si pamoja na mazingira haya magumu labda ya kimiundombinu, umbali wa maeneo, tumeweza taasisi moja kutoka Dar es Salaam ikiongozwa na watu 14 tu, tumeweza kufika nchi nzima kupitia structure hizo hizo. Na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ni watu ambao jukumu lao kubwa sana ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya wananchi wao yanaboreshwa kwa kupitia sera zao mbalimbali, na sisi wenye hizi bidhaa tukiwafuata, wamekuwa wakitoa mashirikiano makubwa sana na tumeweza kwa kiasi kikubwa sana kufikia watu mbalimbali. Kila siku vijana wanakuwa wengi, wanaingia katika ajira, wanatoka vyuo vikuu, wanatoka katika colleges. Kwa hiyo ni ongoing concern ambayo mara nyingi sana kila baada ya miaka 3 tunakuja na program nyingine kuongeza nguvu na mpaka kuwasaidia vijana.
Kwa kuwasaidia vijana huko kijijini.
Na muundombinu mkubwa sana tunaotumia sasa hivi, maafisa maendeleo ya jamii na maafisa biashara.
Sawa, kwenye miaka 14 umesisitiza sana hili kwamba niwapongeze na nawapongeza kwa hilo kweli. Ni kipi sasa ambacho mnajivunia mpaka leo mmekifanya kwenye hii miaka 14 ambacho hata mtu mgeni akija ukimwambia hiki tulikifanya sisi kama GS1 Tanzania Barcode anakuelewa?
Leo hii ukitamka barcode unaweza kuona rahisi, lakini pia miaka 10 iliyopita ilibidi tukae tutafsiri manyo za vizungu tuweke Kiswahili afu tuongee mimi na wewe tuelewane. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana tumeyafanya. Ukija ofisini kwetu tuna archives ambayo tumeweka historia yetu vizuri sana. Ilikuwa ni namna ambavyo kwanza unaenda huko nje, unaelewa mambo, unarudi, unaandika, unayatoa, unayapeleka. Kwa hiyo yako mambo ambayo tumeyafanya kwa kiasi kikubwa mpaka tumefika hapa. Lakini sasa hivi tunapokwenda katika 2D, sasa kwa kuwa tumeshapata tafsiri vizuri ya barcode, tunapoenda kwenye 2D ambayo tunaita data matrix QR code kwa jina lingine, tunakwenda sasa kuhakikisha kwamba yale maeneo mengine ambayo pengine tulikuwa tuna mapungufu tutafanya vizuri zaidi.
Na ninyi mnapatikana wapi?
Sisi tuko pale Tirdo Msasani. Lakini tunasimamiwa na Wizara ya Viwanda kama waratibu wetu, Wizara ya Viwanda.
Mko chini ya Wizara ya Viwanda.
Kwa hiyo tunayo partners na wadau mbalimbali hasa Tanzania Bureau of Standards, SIDO, BRELA, TanTrade, Vipimo, wakala wa vipimo na CGS1 Tanzania pamoja na founders wetu ambao ni Tirdo, tulifanya nao kazi muda mrefu sana.
Ofisi zenu ziko nchi nzima ama ziko Msasani peke yake?
Tunafanya na network of partners kwa sababu katika miundombinu ya biashara za Tanzania, hasa ukishafanya kazi na maafisa biashara, unatembea nchi nzima. Kuna network za partners ambazo tunafanya nazo kazi. Makao makuu yako Dar es Salaam pale Tirdo.
Japo pia majukwaa ambayo mnayafanya kwa ajili ya kuwakutanisha vijana pamoja ili kuambukiza huu ujuzi.
Tumefanya hivyo, tulikuja na famous program yetu ilikuwa inaitwa regional trainings, Barcode regional training, yani mkoa kwa mkoa, mafunzo ya mkoa kwa mkoa. Tukaenda tukashuka, tukaenda wilaya. Sasa tunafanya mafunzo mbalimbali ya vikundi Na ujue katika nchi yetu hasa kupitia mitandao ya jamii sasa, WhatsApp, Facebook zimeleta mapinduzi makubwa sana. Kwa unakuta vikundi labda kama ni vya wazalishaji wana vikoba, vikundi mbalimbali vya wazalishaji wowote katika maeneo yoyote wanakuwa na WhatsApp group zao, wanaomba mafunzo. Kwa hiyo tumekuwa kupitia hiyo miundombinu ya dijitali tumeweza kuwafikia watu wengi sana. Kwa hiyo kuna kuongea kwa redio, kuna kuongea kwa TV kama hivi, lakini kuna digital platforms zote kwa pamoja zimeweza kusaidia sana taasisi kufanya vizuri.
Pengine hizi platforms za mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube zinaandaa zaidi vijana katika kukabiliana na hali ya kiuchumi kuliko shughuli nyingine kama utawala na uongozi.
Rudia tena swali lako.
Yaani hizi platforms za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na YouTube zinawaandaa zaidi vijana katika kukabiliana na changamoto ya kiuchumi ama ajira kuliko sekta nyingine na shughuli nyingine zinazohusiana na hizo.
Kikubwa katika mitandao hii ya kijamii ipo tu. Wewe unaingia kufanya nini ndio inakutaka wewe mwenyewe. Readiness ni ya kwako. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hizi structure zipo tayari. Nikitaka leo kufungua labda biashara yangu ya kuuza karanga kwenye Instagram, ninatakiwa kuwa mfanyabiashara wa viwango gani Tanzania?
Ndio.
Sheria gani inanilinda? Natakiwa nikasajili biashara yangu BRELA. Nikitoka pale niende kwenye halmashauri nikachukue leseni ya biashara. Nikishamaliza niende TBS au SIDO nikapate mafunzo ya ujuzi ya ujasiriamali. Nikimaliza niende TBS nikapate viwango, alafu nije GS1 kwenye masoko, alafu niingize biashara yangu kwenye mtandao. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kwa kuwa hizi structures zipo tayari, hii miundombinu ipo tayari. Uko muundombinu wa Facebook, kuna muundombinu wa zamani uko na sasa hivi X, Twitter, sawa. Kunayo Facebook, sawa. Kuna Instagram na YouTube yenyewe. Mimi kama kijana nina elimu gani ya branding ambayo sasa ndio inayokuja kwenye digital. Sasa nakwambia katika digital unaona, hufeel kwanza, unaona. Na elimu gani ya branding ambayo itanisababisha nikae sawa, niingize bidhaa yangu pale. Kwa hiyo muonekano wangu tofauti na zamani kwamba nilikuwa lazima niwe na business card.
Sawa. Ndio.
Yaani kwa nikitaka kuuza jambo langu niende kwenye maonyesho lakini niwe na business card. Sasa hivi sitakiwi. Natakiwa niwe na digital account ambayo inaniuza. Mtu yoyote mahali popote, kwa sababu ni internet of things. Ninavyoingiza ile bidhaa pale, sio tu inaonekana Tanzania, inaonekana Ujerumani, inaonekana Nigeria, inaonekana Rwanda, inaonekana South Africa, inaonekana Uganda, inaonekana Kenya, inaonekana hapa na duniani kote. Sasa Watanzania wenyewe kwa elimu kubwa ambayo tunatakiwa sasa hivi tufanye mindset transformation kubwa sana kwa muonekano wetu sisi ni ile branding ya products. Manake uchumi tayari tunao sisi. Kwa hiyo kuna hili jambo ambalo lipo kwamba bidhaa nyingi au mazao mengi ya Tanzania yanapelekwa nchi fulani alafu yanasafirishwa. Inabidi sisi sasa vijana tuchukue, maana ni fursa tayari.
Sawa.
Hiyo gap tunaweza tukaichukua kwa kuwa na muonekano mzuri sana wa kidijitali na kutengeneza structure na kujua namna ya kufanya biashara.
Sawa Bi Fatma.
Yeah.
Katika haya yote unayoyazungumza, kundi kubwa la vijana ambao mmekuwa mkiwapokea wamekuwa na changamoto gani katika swala zima la teknolojia wanapokuwa wakihitaji kujiunga na aina hii ya masoko?
Changamoto za vijana mimi naona ni generic. Hiyo hiyo fursa kwamba ya mtaji.
Mtaji.
Sawa, anakuta labda bado anakaa nyumbani kwao hana warehouse ya kuweka mazao. Kwa hiyo unakuta kwenye issue ya teknolojia unakuta nakwambia readiness ya kijana ameshakuwa tayari.
Kwenye issue ya teknolojia,
Anakuja sasa kwenye miundombinu mingine inayomsababisha yeye mwenyewe asiweze kuwa competitive. Utakuta labda anasema labda anatakiwa supply mizigo, hana uwezo wa kuchukua bidhaa nyingi kwa pamoja. Lakini wakitumia platform za cooperatives, wakaweka vyama vya ushirika, teknolojia ya habari hii ya mitandao ya kijamii inaweza ikawabeba vizuri.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mimi ninachokiona tu ni elimu pana tu ya namna gani uchumi wa kwetu uko organized ili vijana waelewe, waingie na wakafanye kazi na wakafanye biashara.
Tuendelee kuitoa elimu.
Kabisa.
Sawa. Na vipi kuhusiana na watu wenye mahitaji maalum? Tuwazungumzie wazee pamoja na watu wenye changamoto ya ulemavu. Wanawezaje kunufaika na biashara mtandao?
Katika teknolojia hii ya digital, ukiwa unasimamia inabidi uwe mtafuta habari. Katika jambo ambalo limenishangaza na ni kuombe pia ukafuatilia.
Ndio.
Open University of Dar es Salaam, I mean Open University ya Tanzania hapa Kinondoni, wana mitaala ya kufundisha wasioona na wakatumia kompyuta na kufanya vizuri na kuajiriwa.
Kwa hiyo bado serikali imeweza kuonyesha mfano kupitia Open University. Tunaweza kureplika vipi ili tatizo la wasioona waweze kutumia mitandao hii, ashike simu, atume message. Huwezi kuelewa, natamani ufike pale uone. Kwa hiyo mimi nikajua kwamba kwa sababu nilikuwa naona kwamba barcode zetu sisi zitatumiwaje na watu ambao hawawezi kuona. Katika kutafuta habari, nilipofika chuo kikuu cha Open University, shangaa. Kaambia kumbe inawezekana. Kwa hiyo sasa hivi tuna makubaliano sasa. Tunaweka sasa nguvu ili tuitoe hii habari kwa watu mbalimbali ambao wana changamoto ya watu wasioona. Na sasa hii swala la watu wasioona wanasema kwamba litakuwa kulingana na matumizi makubwa sana ya mwanga. Kwa hiyo mambo ni mengi yanayokuja. Kwa hiyo mitaala iwepo, mtu kesho na kesho kutwa unaweza ukashangaa tumepata ajali, umeamka huoni, lakini una kila kitu. Chuo gani kinaweza kuandaa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba
Kwenye hapa hapa tukiwa hapa hapa Fatma, kwenye kundi la wazee tunafanyaje? Wamepitwa na teknolojia ama bado wanayo fursa ya kuweza kuhakikisha na wao wanajiingiza kwenye ajira zitokanazo na biashara mtandao?
Kwa hapo kwa wazee, mimi nawachukulia wazee wangu wa kule Upareni. Naomba tuwasamehe kwa sababu simu sasa hivi aishike simu, anatafuta kutoa habari. Labda wazee ambao wako tayari katika vituo maalum, lakini mimi naona kama wale ni watu ambao kwanza wanalipwa tu mishahara na wajukuu zao, wako vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi bado naiona hiyo katika vijana. Of course kuna namna ukiangalia katika hii mitandao unaona kuna watu wazee wanatoa masomo ya wisdom. Pengine tuwatengeneze babu zetu wakae watupe hadithi za zamani na wenyewe wapate vipato, kwa sababu uzuri wa teknolojia hizi especially Instagram, ukiwa na content nzuri si unalipwa. Kwa kama mimi na mzee wangu pengine ana ujuzi au na taarifa fulani ya historia ya kabila letu au ukoo wetu, akakaa kuzungumza kama zamani walikuwa wanafanya nini, hiyo itakuwa ni hadithi nyingine, lakini itakuwa ni at family level.
Nataka nione kunufaika kwao wao moja kwa moja katika teknolojia hizi.
Mimi ninachoamini teknolojia hasa mitandao hii ya kijamii, watu hulipwa wanapokuwa na content nzuri.
Ndio. Wazee wanao uwezo wa kuitumia sasa hii mitandao ya kijamii.
Ndio maana nasema kwa kuwa ni wazee, nikipicha au wazee wangu kule nikotoka, bado naona kwamba inategemea ni utashi tu wa ile familia kumwandaa huyo mzee aweze kutumia mitandao. Lakini sasa hivi wengine wanakula pension. Pension kama bibi yangu mimi ukiniambia sasa hivi aingie kwenye mtandao pale Upareni, nitakuwa ninamuonea sana sana tu akikupigia simu labda anataka kitu fulani, umemalizana naye. Kwa hiyo naiwaza aidha kama ni community ina wazee wazuri, inataka kwamba hawa watu tusipoteze hii asili, tuwatafute. That could be another case.
Sawa, tatizo la ajira kwa vijana limekuwa ni tatizo la muda mrefu, linaimbwa sana. Imefikia hatua sasa tunaweza kutumia teknolojia kama injini kuu ya tatizo la ajira kwa vijana, kutatua tatizo la ajira kwa vijana.
Tena mimi nafikiri kwamba nafasi iliyoko ni kubwa zaidi kuliko ambayo tunaifikiria. Kwa hiyo ni namna gani tuandae mikakati ya kufundishana. Mikakati ya kufundishana. Leo hii Amazon, mtandao mkubwa kabisa wa Kimarekani, unataka mtu auze bidhaa yake akiwa na barcode zinazotambulika.
Ndio.
Kama una mchele mzuri organic Mbeya, utauuza Amazon. Tunamwandaje huyo Mtanzania? Ibaki sasa ni masuala sasa ya kimkakati ambao nafikiri tunapokwenda sasa miaka 14 baadaye tunapoingia miaka 15, ndio jambo kubwa tunalokuja ni namna gani tunaweza tukatumia nafasi tulizokuwa nazo sisi kusaidia kuchochea maendeleo kwa vijana.
Kwa level hii tuliyopo sasa Tanzania tunaweza tukahakikisha kwamba teknolojia iwe ndio sehemu kuu ya kutatua ajira kwa vijana.
Absolutely. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa uchumi wenyewe kwanza ni mgeni. Lakini serikali ishafanya kazi yake. Imeshakuwekea mpaka na regulator. Wewe kijana umeandaliwa vipi? Tunapindua sasa, shule ziseme, redio ziseme, iwe ni kampeni kama ilivyokuwa zinakuwa kampeni zingine za mtu ni afya. Unajua kuna zile kampeni za zamani, unakuta kwenye siasa ni kilimo. Sasa huu uchumi wa kidijitali, hebu uende katika level zile zile ili tuanze kuchukua vizuri na kila Mtanzania mahali popote alipo aweze kuelewa.
Yaani hili ninalotaka kujua ni kwamba vijana wamefikia level hiyo ya kuielewa teknolojia kiasi hicho?
Bado kuna gap.
Bado kuna gap.
Ndio maana mimi sasa naisema kwa kuwa tayari sera imeshakuwepo ya kidijitali. Na sisi Tanzania yetu, kumbuka hiyo nchi yetu tofauti na tunavyoichukulia sasa hivi, ina market economy, lakini nchi ya kijamaa. Tuna miundombinu ya kijamaa ya kututengeneza ile kuibua program na kuzitangaza kwa kasi. Irudi hasa kwenye uchumi wa kidijitali. Iwe ni Ni mpango maalum kabisa wa kuonyesha unawezaje kuingia katika biashara ya mtandao, unawezaje kupata faida, unatakiwa uelewe masuala ya ulipaji kwa njia ya mtandao. Na hii ni nafasi yetu ya kuweza kuandika hizi program na kuwapa watu wanaoweza kuipa serikali, kwa sababu private sector sasa yenyewe ikishajitambua inataka kitu gani, ni sawa rahisi sana kushirikiana na serikali yetu kuambia kwamba hapa ndio sehemu ya kupita, tupiteni hapa, tufanye hivi basi, na vijana wa Tanzania waweze kuelewa. Lakini siasa na uchumi wa digital economy unataka sana awareness kubwa, na kwa sababu ina vitu vingi vingi, hizi teknolojia tofauti sana, kila baada ya muda fulani zina change kwa haraka sana. Sasa kucapture hiyo na kuwa katika nafasi ya kuelewa ndio kitu ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi.
Na pengine wewe unaiona ni sekta gani ambayo itanufaika zaidi kama tutaamua kuwekeza zaidi katika masuala mazima ya teknolojia, ukiachana na uchumi wenyewe?
Kwa maana ya sekta ya uchumi, mimi naona pia kwenye gemstones, yaani haya madini madogo madogo, vitu vya kuvaa vya kina mama, value chain ya urembo.
Urembo.
Wewe pita, angalia mwenyewe, nakupa pia na wewe homework. Hizi sisi tuna vito vizuri sana vya kuvaliwa, lakini bado hatujaviingiza vizuri katika masoko yetu. Lakini kama tutaweza, hasa vijana ambao wanakaa maeneo yenye madini ambapo watu wakishachimba yanabaki yale mawe ya kuyachoronga tu na kutengeneza aina fulani za urembo, shanga za mikononi za kuweza watu kuvaa. Kwa hiyo upande huo wa gemstone wa madini una nafasi kubwa, lakini upande wa uvuvi, kilimo cha uvuvi, kuna nafasi kubwa sana, samaki, dagaa, kufungasha na kuuza na kuzitangaza samaki zetu.
Uvuvi pia.
Maziwa ambayo yako very unique, kienda kwa Ukerewe, ya kuna sehemu nzuri, mazingira, maana wenzetu sasa hivi wanakula mpaka environment. Kwa hiyo mtu akiona samaki huyu katoka hapa katika hichi kisiwa cha na historia ya Ukerewe kawekwa pale, vijana wa Ukerewe amkeni, chukueni fursa, eleweni jinsi ya kuuza, mje tuwape barcode, mjibrandi, mtoke. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba yani kwa hapa tulipo tuko na kila kitu. Wanasema we have everything kwa sasa hivi kujitengeneza na kutoka. Sera imeshakuwepo, regulator yupo, sisi private sector vijana wanajiongeza vipi? Ndio kitu ambacho kimebaki.
Vijana, yupo kijana anayekutazama hivi sasa, pengine anataka kujua, anataka kuanzisha biashara mtandao ama shughuli zote zinazojihusisha na masuala mazima ya teknolojia, hajui ni hatua zipi za kufuata sasa.
Kwanza nitamwambia pia atembelee website yetu, achukue contact pale atusalimie, lakini yeye mwenyewe nachukua kijana kabisa yuko Itigi, sawa, kule kuna asali pale, sawa, aende kwa afisa biashara amwambie anataka kusajili biashara yake, jina lake la biashara Brela, akachukue leseni ya Brela.
Ndio.
Akishamaliza aende kwa afisa biashara, aende kwenye halmashauri akachukue leseni ya biashara. Akishamaliza aende akajisajili tu tini, apate tini yake ndogo. Aje sasa GS1 tumtengenezee brandi nzuri ya asali. Akishakuwa na muonekano wake, akafungue akaunti yake ya Twitter au ya Instagram au ya Facebook, aanze kuimitate, nitaanza kuuza asali hii itapatikana baada ya miezi 6. Si anajipanga, akafanye business plan yake vizuri, ajipange. Lakini wakati huo ule muonekano wake, mtu mwingine atamwambia bwana, ikitoka mimi nitakuwa kwanza kununua. Anaanza kuliona soko lake, kwa sababu kashaka katika ule ninavyokuambia kwamba soko la dijitali linatumia macho zaidi. Tofauti na masoko ambayo ni physical, ambayo nitatembelea supermarket nitachukua bidhaa. Kwa hiyo katika digital kuna art ya kutangaza, muonekano ndio unaouza.
Kwenye haya yote uliyoyazungumza, vijana wengi ambao wanapoteza stake zao kwenye mitandao ya kijamii ni kwa kutokufuata haya yote.
Ninafikiri kama kuna watu wanapoteza stahiki, labda yeye amdhulumu ambaye, kwa mfano mimi nimeshaanzisha biashara yangu, ninataka kuuza, kama yule supplier nayompelekea sina mazungumzo naye ya kibiashara, ndio swala la biashara ni swala mtambuka sana. Naweza nikaingia kwenye biashara hata sijui kwamba kabla sijakupelekea mzigo ambao nauchukua kwa mkopo, inabidi tusajili mkataba.
Ndio.
Nikachukua ndoo zangu 200 nimezileta Dar es Salaam kwa mtu ambaye simjui, obviously unaweza kuingia katika matatizo. Lakini mtandao kama kabisa ninajitambua nataka ku make money, obviously siwezi kumtapeli supplier, siwezi kumtapeli mtu ambaye anatakiwa aende akadistribute. Kwa hiyo yanaweza ikatokea bahati mbaya ya kibiashara kama ambavyo zinatokea katika biashara mbalimbali.
Yaani kijana anaweza kaingia katika matatizo ya kawaida kama ambavyo yanatokea watu mbalimbali. Lakini unapokuwa mfanyabiashara umeshajicommit, umeshaweka capital yako pale, umeshatengeneza assets zako mbalimbali, obvious utataka kupata return on investment. Sasa ili upate return on investment, kitu gani kinafanyika? Lazima uhakikishe kwamba ni nani namuuzia na pesa yangu inafikaje, tunatumia benki, sawa, au tunatumia, ukitumia cash lazima utumie benki. Kwa hiyo haya masuala ya ufanyaji biashara na ile readiness yako itakutegemea utashi wako mwenyewe kama kijana. Mimi nataka kuingia kwenye biashara, lakini nataka niingie very professional. Nisifanye tu biashara za juu kwa juu. Naingia kama mfanyabiashara ambaye nimejitambua na nataka kufanya biashara kwa mtandao.
Sawa, kwenye kundi hili hili la vijana, pengine kuna utofauti wa jinsia kwamba kundi kubwa la vijana wa kike au wa kiume mnapokea zaidi kuliko jinsia nyingine?
Kwa kweli mimi kwa research yangu ndogo niliyoifanya katika mitandao, wanawake wamechangamkia sana fursa za mtandao. Sijui kaka zetu nyie mna shida gani?
Wanawake wamewezeshwa.
Lakini wakina dada wanauza vitu vizuri, wanauza nguo na wako very proud. Wakina baba kidogo mmerudi chini, sivyo kama ambavyo mnatakiwa muwe. Kwa hiyo sisi unakuta maduka mbalimbali unaona kwenye mitandao yako na wakina dada sana. Mimi naona kwamba pia ni high time kwa vijana wa kiume kujiongeza katika mitandao na kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kama utauza raba yako kali na wewe unaiuza, itangaze, vaa vizuri, weka raba yako iuze. Sawa. Kwa hiyo mimi naona mitandao hii ya kijamii inaweza ikatoa fursa sawa kwa vijana wote wa jinsia zote mbili, kulingana na namna ambavyo watu watakuwa wamejipanga.
Na pengine sasa mara baada ya miaka 10 ijayo huko mbele, Tanzania unaiona wapi, ama ni aina ipi ya ajira ya teknolojia ambayo itakuwa kwa kasi zaidi katika kundi hili la vijana?
Ukisoma ile Vision 2050, hii nchi inaenda kuwa labda ni New York. Na kila mtu akijitathmini umri wake na mpaka 2050 atakuwa na umri kiasi gani na afanye nini hapo katikati kuchukua fursa. Ukiangalia infrastructure za barabara zinavyokwenda, Dar es Salaam yenyewe tu ikupe ushahidi.
Ndio.
Uje miundombinu ya maji, uje miundombinu ya ndege, treni, ikubaki wewe kijana kujiongeza. Ikubaki wewe kijana kujiongeza.
Vijana kujiongeza.
Sijui upewe nini tena kingine, kwa sababu yale mazingira wezeshi yanavyoweza kufanyika katika nchi kama hii ambayo zamani tumetoka katika uchumi wa kawaida, tumeshaweka sasa malengo ya miaka 50 ijayo ya nchi yetu. Ile vision wewe unajicamouflage vipi? Ibaki wewe mwenyewe sasa kuona mimi katika hii barabara mimi nitakalia hapa kwenye uchumi wangu wa kuku wa kienyeji, mbegu zile za kienyeji mimi nitazitunza, mimi nitakuwa na supply kuku wa kienyeji Tanzania. Huyu mwingine asema hapana, mimi kazi yangu nitakuwa nalima mahindi. Katika hii Vision 2050 mimi hapa nitakuwa mkulima wa asali. Jipange, jipange, jitengeneze, utokee.
Kwenye hii vision ya mwaka 2050, na ninyi watu wa teknolojia mmeshirikishwa moja kwa moja?
Tumeshirikishwa sana na tumetoa mawazo, na ukiangalia mpaka hizi sera zimekuja, sisi pia tuko ni sehemu. Na niseme tu, ukisoma ile kuna sehemu panakuja mpaka vitu vinaitwa hata maroboti. Yaani mimi naweza nikasema kijana wa Tanzania ambaye ana vuguvugu la kusema kwamba hivi kwa nini tulimiwe labda na ng'ombe kila siku? Labda nifikirie namna gani nitakutana na kina Elon Musk niwaambie kutuhusu kutuletea robot la shamba. So kuna vitu vingi itatutegemea sisi wenyewe tunaweza kujiprepare vipi. Hivi lazima kila siku punda abebe mizigo Tanzania? Hivi kuna marobot anaweza akaja akapanda ile milima ya Upareni kuwasaidia kina mama? Those are things kulingana na hii vision mtu anaweza akaembrace akaleta. Mimi naona kuna uwanda mkubwa sana wa fursa mbalimbali hapa nchini ambazo zimeshatengenezwa. Sisi na vijana mnaoibukia, chukueni nafasi.
Na pengine akili mnemba kwa maana ya akili unde ama AI kama ambavyo inafahamika na wengi.
Artificial intelligence.
Yani ni kwamba hili sasa tuseme ni bomu linaloishi ndani ya vijana ama ni mkombozi wa ajira kwa vijana?
Artificial intelligence. Nimepata muda wa kupitia tools kadhaa. Natamani ningerudi na miaka 10 sasa hivi.
Sio kwa wakati huu.
Yaani natamani ningerudi nyuma kwa sababu dunia inayokuja actually ni dunia tofauti sana. Itakutaka tu wewe uwe smart kuishi. Content creators kwa kutumia akili mnemba wanaweza wakabuni vitu mbalimbali. Yaani huumizi kichwa. Lakini artificial intelligence ina trick moja, inataka wewe uwe nyuma, wewe useme nini. Soma vitabu, jiandae, jipange, kuwa na critical thinking mind. Yaani wewe sasa usome vizuri. Yaani akili mnemba Ni fursa ya ajabu duniani. Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu.
Ndio.
I wish nione miaka 50 ijayo vizuri, nishangae tulikotoka. Ni kama ambavyo watu wengi wameshangaa labda miaka ile ya 45 na sasa hivi kama kuna mzee anaona kama vile kitu cha ajabu. Binadamu anatoka sasa kutoka kwenye kama vile kwenye cage, tutaanza kusafiri kwenye sayari kwa kutumia tu kama ndege, tutakuwa kama ndege. So kwa akili mlemba tusome vizuri.
Ndio.
Huu ni wakati wa kusoma vizuri, kuwa na critical mind, unakuwa na strategic thinking, kwa sababu itabidi uicommand ikupe unachokitaka. Tofauti na kwamba akili mlemba tu ipo. Who is behind that brain?
Kwa hiyo kama vijana hawataitumia vizuri itakuwa ni bomu linaloishi ndani yao.
Tena wao watashindwa kuitumia kwa sababu inamhitaji sasa ile brain pale na yeye inaenda kutrigger mawazo mazuri kutoka hapa. Mimi ndio nitakayesababisha inipe kitu. Kwa hiyo content creators na vijana wanaotaka kujibrandi na namna mtu asema kwamba labda mchele huu ni wa Mbeya, nataka uniambie kwamba ni atakuuliza Mbeya sehemu gani, nitatoa pale content. So akili mlemba ni fursa kubwa sana kwa watendaji wa kawaida wa ndani, kwa wewe binafsi, kwa waandika vitabu kama sisi tunaopenda kuandika makala, kuweza kuongeza zaidi uwezo wa kuanalyze jambo.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wa Tanzania wakasome zile tools zile, wazielewe. Sitahitaji kutumia pesa nyingi sana kutengeneza branding. Naweza nikaingia pale kwenye Java mwenyewe na iambia, hebu nitengenezee, leo nauza nyanya, hebu zifanye ziwe za rangi ya pink. Ikanipa nikaweka kwenye simu. So mimi naona kama teknolojia inakuja katika level ambayo inahitaji sisi ambao tunaletewa tujielewe kwamba tunatakiwa tuwe kitu fulani. So na encourage watu, usipokuwa mzuri wa kusoma itakupita.
Sawa.
Soma vizuri, jipange, jua habari zinavyokwenda, angalia magazeti, sikiliza hard news, jitengeneze, usiende tu kwenye upande mmoja labda wa entertainment. Nenda pia katika sehemu nyingine ya knowledge ili uweze kukaa kwenye akili mlemba kimkakati.
Sawa, Bi Fatma, tuwatazame tena hawa vijana ambao wanataka kujiajiri kupitia mtandao. Unadhani ni changamoto zipi za moja kwa moja sasa ambazo zinawakumba mpaka pengine wanashindwa kabisa ama walikuwepo lakini wanaamua kutoka kwenye hizi biashara mtandao?
Changamoto ambazo zinakumba vijana, elimu.
Elimu.
Yeah. Hawajapata elimu nzuri ya namna ya kutumia social media. Yeah. Iwe ni changamoto kubwa na ufahamu wa kufuatilia mambo kama hivyo nakwambia kimkakati. Kama serikali ina mazao kipaumbele 10, uyajue. Yaani uyajue tu. Unakuta Wizara ya Kilimo inahangaika na mazao 10 ya kimkakati. Wewe katika yale mazao 10 hupo unalima kingine, uta export saa ngapi? So ukifuatilia hizi website utaona. Unaangalia labda serikali imeingia mkataba na serikali ya China juu ya kuexport aina fulani ya mazao, nachukulia kwa mfano kama soya. Wewe uko eneo la kulima soya, huingii kwenye, wewe unatakaje? So mimi nachokiona sasa hivi, hizi changamoto tutakazitatua kwa kuwa tayari kujielimisha tu kwamba hivi mimi kama kijana napotezaje muda wangu wa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi leo hii bwana, wewe niangalie Wizara ya Kilimo.
Ndio.
Wana mkakati gani juu ya wilaya fulani? Kumbe wanataka baada ya miaka 10 hapa Morogoro pawe ndo sehemu ya chakula. Alafu mimi niko Morogoro silimi. Sasa
kwenye hili ninyi pia mnawaeleza vijana kuhusiana na fursa za kiuchumi zinazopatikana kupitia kilimo, ama ninyi ni biashara mtandao peke yake pamoja na mambo?
Sisi kwa sio biashara mtandao. Sisi biashara yetu ya barcode inamsababisha mtu kuelewa tu jinsi ya kuingia kwenye biashara. Kwa hiyo tulijiongeza zaidi baada ya kugundua kwamba kuna gap la taarifa kati ya teknolojia tunayotoa ya barcode na uwezo wa wananchi kutafsiri ili waingie kwenye barcode, waingie kwenye mtandao.
Kwa hiyo kwenye hili hata watu wa kilimo pia mnawafikia?
Tumefanya kazi sana na watu idara mbalimbali katika level za halmashauri. Maana uzuri katika halmashauri idara zote zipo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafahamika na tunafanya vizuri na tumepanga kujiongeza zaidi kwa sababu na sisi tunakimbizana kutimiza Vision 2050.
Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu Bi Fatma, pengine ni hatua zipi sasa za haraka haraka zichukuliwe ili kufanya teknolojia iwe suluhisho la ajira kwa vijana?
Ni Swala la ajira kwa vijana ni swala la kila mtu,
Ndio.
kila idara, kila sekta, kila ofisi ya sekta binafsi, kila familia. Mimi naamini inaanzia ndani. Yeah. Kwa hiyo familia ndani tuanze kujipanga kuongea vitu sahihi kuhusiana na vijana na ajira. Tuwa encourage vijana kujiajiri zaidi, kwa sababu sehemu ya uchumi ndogo sana watu wanaweza kuajiriwa. Hiyo ni fact. Yaani tusiipinge, tuichukue na tu embrace, tuvae hiyo. Sisi watu wa teknolojia tutangaze nafasi ya GS1 barcode, inaitwa Global Trade Item Number, GTIN barcode, ambayo sasa hivi zinakwenda kwenye data matrix. Tuseme ni kitu gani barcode inaweza kufanya kurevolutionize uchumi wa Tanzania. Na hiyo ndio mkakati wa 2026 tunaoamka nao. Ni kutangaza GTIN, data matrix na nafasi yake, na kumsababisha kijana yote mahali popote aelewe, kumbe nikifungasha tu mchele nauza supermarket, kule nikifungasha tu maharage nauza supermarket. Kwa hiyo sisi tuna mkakati wakuu wa taasisi, na uzuri kuna Zoom meetings. Tunaandaa tu Zoom meeting makubwa kabisa, watu waingie, wasome, wasikilize, waende wakachukue fursa. Tanzania ni nchi imebarikiwa sana, ina fursa nyingi sana. Tuichukue nchi yetu kiuchumi. Yaani wewe ukimiliki, ukitengeneza pesa wewe ndio umeshinda. Tengeneza hela yako. Usilale ujaingiza 5,000, 10,000, 15,000. Yaani wewe ndio mjanja. Kwa kijana wote mjanja ajipange kuingiza labda 5,000 kwa siku mahali popote alipo, ataweza kuona nafasi ya nchi yetu katika kujiletea maendeleo.
Sawa. Sawa, tukiwa tuko ukingoni kabisa sasa mwa kipindi, ni upi wito wako kwa kijana wa Kitanzania ambaye anakutazama na kusikiliza hivi sasa, pengine yeye haelewi chochote kuhusiana na teknolojia inaendaje, inataka nini na fursa zilizopo ndani ya teknolojia? Zungumza na kijana wa Kitanzania anayekutazama hivi sasa.
Kwanza, mitandao ya jamii mimi nasema ndio backbone ya uchumi wa kidigitali. Na itafsiri kama ni backbone ya uchumi wa kidigitali.
Kwenye engo yenu ninyi huko.
Mitandao ya jamii. Yeah. Mitandao ya jamii inakwendana na smartphones. Kila mwenye smartphone imuingizie pesa.
Ndio.
Yaani hiyo ndio tujipe changamoto. Mimi smartphone yangu lazima niuze kitu. Status yangu ya WhatsApp asubuhi nitaweka biashara yangu moja. Watu watanitambua kwa kuuza either malapa ya Kimasai, mchele wa Mbeya, maharage. Teknolojia hii tuliokuwa nayo, duka liko mkononi. Ya pili, tafuta habari.
Ndio.
Angalia mazao vipaumbele ya nchi katika mkoa uliokuwepo, kachukue, ingia kwenye uchumi, tafuta habari, jifunze kuhusu artificial intelligence, upate jinsi ya kuandika taarifa ya biashara yako. Kaa pale katikati, inawezekana. Sisi GS1 tuandikie mahali popote, GS1 Tanzania tuandikie, tukupe namna ya kujitengeneza. Sisi tunauza muonekano. Yeah, you have to look beautiful and attractive. Bidhaa sasa, sio mtu. Sasa ule muonekano wa bidhaa ni kazi yetu sisi. Ili tuweze kuuza mahali popote duniani, lazima tuwe na uelewa wa GTIN, Global Trade Item Number ambayo tunaitoa. Tunapokwenda kwenye 2D migration, GS1 Tanzania imeshapata uzoefu wa kumsave kijana wa Tanzania. Tutaungana na serikali yetu, na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha Wizara ya Vijana. Na mgoja tu waziri amalize hiyo miundombinu, na mimi nataka nimfuate na content na technical proposal ya namna sisi GS1 tutakavyoisaidia wizara yake kufanya mapinduzi kwa vijana, na ni mambo mazuri sana ambapo serikali yetu imetengeneza. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais pia na wewe pia kwa kuniita katika hili.
Nakushukuru sana. Na naamini pia tutakuita ili tuzungumze mengine zaidi kuhusiana na teknolojia.
Thank you so much.
Naam, mtazamaji wa Star TV, tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Gurudumu kwa siku hii ya leo, ambapo kubwa zaidi tulikuwa tunaangazia nafasi ya teknolojia katika kutengeneza ajira za vijana. Vijana bana, changamoto kubwa za ajira na nini na nini, lakini bana maendeleo ya sayansi na teknolojia nayo yana fursa zake. Kwa hiyo vijana, changamkieni fursa. Nilikuwa naye Fatma Kange hapa, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya GS1 Tanzania Barcode. Amezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Hivyo basi mwenye masikio na asikie. Lakini pamoja na hayo, wacha tu nikwambie kuwa kila hatua dua. Hivyo basi kila dua unaoipiga kwenye kila hatua hakikisha ina nguvu ya kufanya usonge mbele zaidi. Tamati ya Gurudumu ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wenzangu wote, Mimi naitwa Emmanuel Mwela, asante na uwe na siku njema.